Na mtazamaji, karibu sana kwenye upande wetu wa pili wa Tamrini. Kasichana Masha ndio jina langu, Ann Wangesha nawakilisha kitengo cha lugha ya ishara, na siku ya leo tunataka tuangazie tu hali ya taifa, tukizungumzia swala zima la uongozi. Tumefikia wapi baada ya miaka zaidi ya 60 tangu tulipopata uhuru wetu hapa nchini, zaidi ya miaka 10 tangu tulipopata serikali za ugatuzi. Hii safari yote, hii miaka yote, huu muda wote kwenye maswala ya uongozi, maswala ya mustakabali wa taifa ama maendeleo ya kitaifa, je, tumefikia wapi kama Wakenya? Na je, tuko katika mahali ambapo panastahili ama bado kuna mengi ambayo tunafaa kuyafanya ama kuyazingatia zaidi ama kuyapa kipaumbele zaidi ili tufikie ile Kenya ambayo wengi wetu tumekuwa tukitamani? Kama bado kweli hatujaifikia, basi ni yapi ambayo tunafaa kuiongezea ama kutia juhudi zaidi kwayo ili tuweze kufikia ile serikali ambayo sisi sote tutakaa tukisema basi tumepiga hatua na tunajivunia kwa Wakenya. Mgeni wangu siku ya leo ambaye anafahamika kama Bwana Peter Ndubai, ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa chama cha Democratic Party hapa nchini Kenya kama sijakosea, ambaye pia ataweza kutusaidia kuelewa, je, tupo wapi kama taifa? Je, anazungumziaje uongozi mzima wa taifa letu? Na pia anasema kwamba kuna habari njema, lakini hayo yote tutaweza kuyajua hapa hapa ndani ya Tamrini. Karibu sana Bwana Peter Ndubai, na tafadhali tu tukianza, unazungumziaje uongozi sasa hivi hapa nchini Kenya? Je, tangu miaka 60 tangu tulipopata uhuru wetu, je, unaweza sema kwamba tumefika kwenye mahali ambapo ni pasawa ama bado kuna maswala ambayo tunafaa tuyape kipaumbele zaidi kama taifa? Karibu.
Kenya tulikuwa na tumaini kubwa sana ya viongozi wetu. Ukiangalia tuko na labda kutoka first president wetu wa Kenya, Jomo Kenyatta, tukaingia kwa Moi, President Moi, then tukaenda kwa Kibaki, tukaenda kwa Uhuru, tuko saizi kwa Ruto. Lazima tuko na mahali vile tunaweza differentiate uongozi gani ilikuwa bora. Tukiangalia uongozi wetu, uongozi labda hao wa Kenya wanashukuru sana ni uongozi wa Mwai Kibaki, ndiye alifanya jambo mzuri, na Wakenya wote wanaangalia uongozi kama huyo, tunaweza pata viongozi wengine kama hawa ndio waendeshe nchi yetu mbele vizuri. Tukiangalia saa hizi tunaangalia kuna mzozo mingi sana kwa nchi yetu ya Kenya. Tunaangalia vijana walitoka last year 20 June 2025, 2024, wakatoka tena hii mwaka 20 June pia 2025, na wakatoka Sabasaba kwa sababu ya tatizo ile wako nazo. Tatizo ndio imeleta Wakenya vijana wetu, watoto wetu watoke kwa demonstration. Haijafanyika hivyo tena mwaka hii yote 19 kutoka tulipata uhuru, kwa sababu ya tatizo ile wako nazo. Mtu anamaliza shule hapati kazi, anamaliza college hapati kazi, anachunguka area yote. Ndio unaona hata vijana wetu wamechukua hatua mbaya ile hii yapatikana tena Kenya kudemonstrate against the government. Na tukiangalia pia tunaangalia na kanda inasema vijana wetu wasikunywe pombe. Wanakunywa pombe kwa sababu they are not engaged anywhere. Mtu anaamuka asubuhi anakaa siku yote hana kazi yoyote ya kufanya. Kwekekuwa economy yetu inaendelea mzuri, biashara zetu zinaendelea vizuri, hawa wote wangekuwa wote wako busy. Mtu anatoka anaingia ofisi anafanya hiyo kibarua ako naye hiyo, angekuwa busy, hata hatungekuwa na shinda mingi ya security, hatungekuwa na shinda ya ulevi, utakuwa na shinda hiyo kwa sababu they are not busy. Serikali lazima iangalie vile economy yetu itaamuka ndio iweze kuwa ina employ hawa vijana wetu, hawa watoto wetu. Ndio hiyo ndio solution peke yake.
Na je, unapendekeza hatua kama gani zichukuliwe, tukizungumzia hilo suala la kwamba serikali iendelee kubuni mikakati zaidi ya kuboresha hali ya upatikanaji wa kazi? Hebu tupatie mapendekezo yako.
Unajua serikali ndio ina mobilize kila kitu. Serikali ndio inaweka economy inakuwa mzuri. Serikali ndio inaangalia biashara zinaendelea mzuri.
Na kuwa na policy mzuri. Ukiweka taxes mingi zinaweka watu wengi wanafunga biashara zao. Tukiweka vitu ingine ile isaidie economy, watu wana give up, wanakataa kufanya biashara. Na hiyo biashara ukiona kioski mahali uko kwa unakaa, kioski imefungwa, ile kioski ilikuwa inasaidia hiyo familia, ilikuwa inasaidia labda imeandika mtu. Ndio unaona kama Nairobi saa hizi tukiangalia Nairobi City, unaangalia manduka ziko empty. It has never happened in Kenya all those years. Mbeleni kupata nduka Nairobi Moi Avenue tuseme ulikuwa unaitishwa 5 million and above goodwill, lakini saa hizi hakuna, na nyumba still ziko empty kwa sababu ya economy yetu endelee vizuri. Na serikali pia is the main spender. Ukiona serikali inaokota pesa na ifanyi maendeleo, unajua hiyo maendeleo ndio inaleta economy na ina circulate. Unaona maendeleo ya barabara, zina infrastructure inaendelea, unaona mijengo inaendelea, inaleta hiyo pesa. Ule mtu anashinda kwa mjengo atapata pesa na ndiye atakuja kununua vitu njioni. Na ukinunua vitu njioni, hata serikali itapata pesa yao, revenue. Revenue inatoka from people spending. Lakini ukiangalia watu hawana pesa kwa mfuko, hata spending inaenda chini. Sasa serikali pia inakuwa na shinda kuokota pesa, kuokota kodi, kwa sababu ndio unaona KRA kila siku wanatangaza they are not meeting the target because hiyo pesa wanapata, watu hawana pesa kwa mfuko, ndio wawezi kuspend. Pesa inatokanga kwa mifuko ya watu. Yes.
Kuna jambo ambalo umezungumzia ukasema kwamba miradi lazima iwe mwingi kama vile ujenzi wa barabara na ujenzi wa mijengo. Sasa hivi tuko na miradi kama hiyo. Je, ni kwamba haitoshi kwa sababu tuko na kama mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, tuko na miradi ya ujenzi wa barabara, hata juzi pia rais akaahidi kwamba hata kutakuwa na ujenzi wa daraja ya Thiwa.
Hiyo Tharaka Nithi. Yes.
Miradi kama ile, je, inamaanisha kwamba bado haitoshi tuongeze mingi ya hiyo ama inakuwaje?
Haitoshi. Na hii Kenya ni kubwa, lazima mahali iwe inakuwa nchi yote ya Kenya.
Naam, okay.
Kila kitu kuna barabara inajengwa, kaunti zetu 47 counties zinaendelea kujengwa. Ndio serikali iwe hiyo pesa inaokota inarudi kwa raia. Raia ndio ana spend pesa ndio alipe kodi. Lakini sasa ikiwa maendeleo yaendelei kama barabara tuseme ni barabara moja hiyo ya Nithi, rais amepromise. Ni barabara ingine sahii tunaona inajengwa Kenya, labda ni hii ya Mau Mau Road, na pia imechukua muda. Hakuna, sioni barabara ingine nikienda Mount Kenya yote, sioni barabara, nikienda Meru sioni barabara. Lazima serikali iwe ile pesa inaokota ya kodi lazima irudi. Kwa sababu serikali ikiwa unalipa loan peke yake, hiyo loan inalipwa imeenda ng'ambo, hiyo pesa itumiki hapa. Na pia serikali inatumia hiyo ujanja ya kuuza bond na bills, treasury bills. Hiyo pesa itekani serikali ichukue pesa yote iwachie raia haina pesa, kwa sababu ukienda kuchukua treasury bond unachukua pesa yote. Ule mtu businessman akienda bank hataweza, kwa sababu bank imepeana security, ndio treasury bond ndio iko na security mzuri. Sasa watu wote watapeana, banki zitapeana pesa kwa serikali through bonds and security bills. Sasa ndio unaona ukienda banki saa hizi, banki mingi haiwezi kupatia loan kwa sababu pesa yao wameinvest where it is more secure kwa bond, treasury bills na treasury bond ya serikali. Sasa raia hao wanafanya biashara wana pesa ya kufanya kazi.
Naam. Umependa mifano mizuri pia ya kwamba ya ujenzi wa barabara kama ulivyotaja kwamba kuna baadhi ya sehemu ambazo nahisi hakuja kuwa na miradi ya maendeleo kwa muda ama sasa hivi. Je, ni jukumu tu tutanyoshea kidole kwa serikali kuu ama pia ni jukumu la serikali za kaunti pia za mashinani? Na kama unavyosema hivyo basi, je, inamaanisha kwamba kuna baadhi ya hawa viongozi wa serikali za kaunti pengine wamelegeza kamba?
Ni wote. Ukiangalia Kenya hata si national government peke yake, hata county government, hata CDF money. Unajua in 10 years CDF ingekuwa imetumika vile ilikuwa imetengwa, Kenya ingekuwa mbali sana kwa maendeleo. Lakini unaangalia most of the CDF money, most of the counties inapata more than 100 something 150 million per year. Hiyo pesa ingetumiwa kwa hiyo sub county ama hiyo constituency, ingekuwa maendeleo inaendelea. Ukiangalia pia county government, they are not wako na barabara zao na waendeshe hizo barabara, hazijengwi. So kila mahali ukienda national government yajengi barabara pia. It is a failure kwa system yetu yote. Na lazima ukiwa county governor wa county, you are the president of that area, lazima uangalie maendeleo inaendelea mzuri, barabara, kuna maji, kuna biashara zinaendelea mzuri, kwa sababu hata wewe ukipinya mtu ule ako kwa kaunti yako hatalipa hiyo ushuru. Sasa ndio unaona ushuru kila saa ni lazima tuongee ushuru, kwa sababu ndio inasaidia serikali get money through ushuru. Lakini sasa ukiwa county governor wa county fulani, biashara siendelee vizuri, watu wapati kazi, ita affect hiyo county, ita affect national government, ita affect kila mtu. Ndio naona hii shida tuko nazo kila saa tunalia, hakuna biashara, hakuna kazi inaendelea, vijana hawawezi pata kazi kwa sababu both from national government and county government wafanyi maendeleo, na lazima maendeleo ifanyike. Maendeleo ndio itasaidia nchi yetu, maendeleo ya barabara, maendeleo ya mahospitali, education, kila kitu ndio lazima iendelee, ndio nchi yetu iendelee vizuri.
Umezungumzia pia hilo swala la maendeleo katika serikali za kaunti, lakini pia tufahamu kwamba ni jukumu la maseneta kuhakiki miradi ambayo inaendelea ama utendakazi wa serikali za kaunti. Pengine maoni yako ni gani kuhusiana na hilo, kama kuna unahisi kwamba bado kuna hii changamoto, lakini tuko na viongozi ambao ni jukumu lao kufuatilia, je, hii miradi inafanywa? Je, hii miradi inatekelezwa? Na kwanza, je, hii miradi ipo?
Unajua Senate inatakana isupervise county government. Lakini supervision hii iko saa hizi, unaenda kwa county government wanasema wayapata pesa kutoka Yeah, wayapata pesa, wanatumia hiyo excuse throughout mpaka unaona saa ile karibu financial year inaisha, serikali national government ina release pesa.
Naam, hata alikuwa nije hapo pia.
Hiyo pesa haiwezi tumika saa hiyo, kwa sababu lazima ufanye planning, ufanye project identification. Sasa pesa inatolewa June, karibu June, saa hiyo mwaka inaisha, hiyo pesa inarudishwa treasury tena kwa sababu haiwezi tumika. Yes. Yeah.
Kwa hivyo pia huu ucheleweshwaji wa fedha pia bado unachangia
Inachangia maendeleo vile inaendelea. Yes.
Naam, na tukisonga mbele pengine lipi libadilishwe kuhusiana na hilo?
Lazima unajua government, both national government and county government, tuko saizi na 48 government in Kenya, county government 47 na national government moja. They must work together. Like, they must support each other. Ndio naonanga hata kwa ministry zile ziko kwa county government is the same ministry ziko kwa national government, ndio wafanye coordination, lakini they rarely coordinate. They rarely coordinate. Wanatakikana wafanye kazi pamoja, kwa sababu if national government is not doing well, hata county government itafanya vizuri. County government if it's not then doing well, national government itafanya vizuri. They must work together. Yes.
Kwa hivyo ushirikiano unahitajika sana.
Sana.
Na hilo swala la ambalo kwa umeweza kuliibua la hizi pesa za CDF ama mgao wa pesa za kufadhili wanafunzi ama miradi tofauti tofauti katika maeneo bunge. Kulikuwa na pendekezo la kwamba hizi fedha ama hichi kitita cha hii fedha basi kiletwe katika serikali kuu, maanake kama tunasema kwamba katika maeneo bunge zile pesa hazitumiki ipasavyo. Maoni yako ni gani na hilo?
Unajua challenges ile tuko naye Kenya, kuna so many, tuseme kama bursary. Bursary iko kwa MP, bursary iko kwa governor, bursary iko kwa national government. If we put that money together kwa one basket, ingetumika vizuri na iwe controlled vizuri, ingetumika. Ndio unaona hata watoto wetu wengi wako kuna wengine hii nchi yetu wa Kenya analipiwa school fees yote, analipiwa school fees yote, analipiwa university. Lakini wengine where population is high, Mtu anapata 1,000, anapata 2,000, wengi. Sasa hiyo 2,000 moja itasaidiaje?
Haisaidii sana.
Lakini hiyo pesa ikiwekwa kwa mahali moja, iwe managed properly, tunaweza somesha hawa watoto wetu. Kama saa hizi hii policy ya banding ya university imeaffect watu wengi sana, kwa sababu unaenda unaangalia huyo, these are the poor people, lakini you are put in a class ile ya juu, kwa sababu hii corruption yetu, mahali yetu ni shinda ni corruption mingi tuko naye. Hata huyo mtu anafanya hiyo classification, huyo ni poor, huyo ni rich, nini, wanaonwa kando. Sasa ule labda hawa tajiri wanaweza pikia mkubwa ule anafanya hiyo nini, anamuongelesha. Unaona huyo mtu ametoka familia mzuri, anapewa ndio poor. Wale wako poor wameweka uhitaji wakati hata kwa CDF hiyo inapeanwa, hata kwa bursary ya MPs wanapeananga kulingana na vile wanakujua.
Wenye uhitaji zaidi.
Ukiwa you don't support them, upati kitu. Inatakana iwe equal.
Naam.
Unatakana uangalie community, angalie hii family it's more deserving than the other one.
Naam.
Lakini tuangalie hivyo, ni huyo labda MP ataangalia na grupu yake, ako na grupu yake, wapatie marafiki wale they support them kwa siasa.
Lakini jinsi gani tunaweza badilisha swala zima la ufisadi? Kwa sababu kama ni swala ambalo unasema limekuwepo kwa muda, miaka na mikaka, bado tunazalisha vizazi vijavyo vinaendelea kuona ufisadi ni kama ndio kitu kilichopo. Ni jinsi gani tunaweza kubadilisha hilo? Kwa sababu ni kama ni wingu baya sana.
Hiyo kitu imechumbua Wakenya muda mrefu, lakini raia wakitaka kumaliza hii maneno wanamaliza. Uliona wakati former president Mwai Kibaki aliingia, hata raia alikuwa anasimamisha askari kwa barabara akichukua hongo. Raia kwa sababu ndio wanapeana hongo, wanasema no, wacha niende mbele, wacha nipelekwe mbele. Na hii kitu ingine wanapeana hata hongo, hata ikusaidii. Unaona kitu ikusaidii, unaona your public money ilikuwa ijenge school haitumiki vizuri, na uongei na wewe ndio uko affected kwa hiyo community. Wakenya ndio wenyewe wataiokoa, waangalie wa fight against corruption in your own nini environment. Kwa sababu kuwa shule mahali huko Meru niko nimetoka, lazima unajua ni nini naendelea. Kwa hiyo ikiwa kuna identification ya mbovu, unaangalia hiyo pesa imetumika vizuri, lakini usiongojee upewe pesa kidogo useme hiyo mradi imeendelea vizuri na hiyo yaendelea. Na hiyo CDF unaangalia huko mahali nimetoka huko Tigania West, unaambiwa hiyo nini ilijengwa. Hii ukiangalia kwa ripoti ya ile inaletwa Nairobi, hiyo project imekuwa identified, imejengwa. Haina haijajengwa, lakini watu wameweka saini hao wako committee ya hiyo nini.
Naam, na kulingana na wewe pale unapoketi, kwa sababu pia najua kwamba uko na azma ya kuwa kiongozi hivi karibuni, lakini pale unapoketi, kulingana na wewe, ni vigezo gani ambavyo unaweza sema hivi vinafanya mtu kuonekana ama kutambulika kama kiongozi bora?
Ni iwe unafanya kitu ile inasaidia raia. Unajua ukiingia nichaguliwe niwe MP wa Tigania West, lazima niwafanyie kazi. Walinifanyia hiyo, walinipatia hiyo jukumu ndio niwafanyie kazi. Si uingie hapo alafu wawache kwa shinda. Unasaidiana nao kwa sababu ndio wanajua hata shinda mingi kuliko wewe. Unaingia unaenda kwa community unawauliza ni nini tunaweza fanya, ndio wa identify ni shinda zao huko siko huko ground, ndio kufanya hiyo shinda. Yeah.
Kwa hivyo suluhu ni kurudi mashinani, kukaa na wakazi wenyewe, waulize shida ni gani, ama wewe unatumia mfumo gani? Kwa sababu pia wewe nafahamu kwamba unataka kugombea, pengine utuambie.
Nataka yes, lazima urudi kwa raia.
Ehe. Ehe. Ehe.
Unajua ule mtu amevaa kiatu ndiye anajua inafinywa wapi. Sasa ukienda maendeleo, unataka maendeleo mahali fulani, unauliza hao watu wa area hiyo, shinda yenu ni gani?
Priority ni gani? Ndio ufanye kazi kulingana vile inatakikana. Si wewe identify ukiwa Nairobi MP Nairobi una identify shinda ile haiko. Watu wanajua shinda zao ni gani, ile imewapinya sana. Ndio inatakikana itakuliwe mbele, iwekwe mstari wa mbele kulingana na issues ile wameraise. Unakuwa na committee, ndio unaambiwa MP ako na committee yake, unakuwa na local committees ndio wakusaidie kufanya ile kazi inatakikana kwa hiyo area. Yeah.
Na wananchi wanapoenda kufanya, wanapoelekea kwenye uchaguzi ama pale debeni, kwa sababu hata sasa hivi kuna ule uchaguzi mdogo mdogo kwa baadhi ya maeneo bunge ambayo unatarajiwa kufanyika hivi karibuni. Pengine mwananchi anapoenda kufanya ama anapoenda kuchagua yule kiongozi, je, ni vigezo gani pia anafaa kuzingatia? Kwa sababu unajua kabla hujaingia utatupatia maneno matamu, utatupatia ahadi, lakini tutajuaje kwamba hizi tu sio ahadi tupu pekee, kwamba hizi ahadi zitakuja na vitendo?
Unajua civic education is very good na Electoral Commission yetu ndio inatakikana conduct hivyo, lakini they never conduct hiyo civic education ndio raia ajue muhimu ya kuchagua mtu fulani, ijue kuchaguana inachukua pande gani. Lazima kila mtu afunzwe na kila saa tukiwa Democratic Party of Kenya tunauliza hata makanisa watenge hata dakika moja tatu kuambia watu saa ile tunaenda election vile wata identify mtu mzuri ni nani, kiongozi mzuri ni nani. Na unajua sasa kuwa umetoka area fulani, hawa watu wamekujua kutoka ukiwa ni muongo wanakujua, ukiwa ni cunning person wanakujua, na then wanakupatia kura. Kwa sababu mbeleni I think shinda yetu mbeleni ilikuwa ni hiyo kupika, watu wanaangalia presidential candidate, unaambiwa tupike mchivi. Sasa unaona watu wengine hata wamekuwa elected hata wajulikani, kwa sababu umeenda kupika tu, unaangalia hiyo sign ya hiyo party na hiyo president unataka, una tiki zote sita. Na hiyo ndio imekuwa shinda mingi. Saa hizi tunataka tufunze Wakenya waangalie kiongozi ni nani. Usiingie kupika mchivi, unapikia hata mwizi mchivi kwa sababu hiyo political party ndio political party unapenda, ndio presidential candidate yako unapika tu. Lazima uchague kiongozi ule ataona atasaidia area yako, atasaidia akiwa ni MCA, akiwa ni MP, akiwa ni governor, ule atasaidia kaunti yako, ile atasaidia area yako.
Hata nilikuwa nikuulize swala la kiongozi na uhusiano wake na chama fulani. Pengine kama pale unapoketi wewe kama naibu mwenyekiti wa chama, je, unahisi kuna umuhimu wa hivi vyama? Na je, watu wanafaa kupiga kura ama kuchagua kiongozi kwa sababu mimi napenda chama fulani na huyu amejihusisha na chama fulani?
Lazima unajua members ndio wanaendesha chama. Unafanya vile members wanataka. Hata ukiwa you have been elected as a deputy chairman kama mimi niko, tunaenda through election. Unaona huyu ndio kiongozi anaweza kuwa nini. So tunafanyanga hiyo election. Yeah.
Naam, neno lako la mwisho tukitamatisha.
Naambia Wakenya tukae na amani, tuwe united. Wale wana kura vijana wetu, kwanza Gen Z sana, poleni, na najua you have taken a big task of fighting for democracy, equality, na tuendelee hivyo. I think DP sympathizes with the people we have lost. We should not have lost our people. We should not have lost our young people. We should be together. Na wale una kura, uchukue kura ndio tupike kura 2027, tupikie viongozi wale wanaweza fanyia Wakenya kazi.
Naam, asante sana. Acha nikurushie methali hii, mwenda pole.
Haya, mwenda pole siku zote tunasema hajikwai. Manake ako makini zaidi. Kila laheri kwenye kampeni zako na kila laheri katika shughuli zako Mr. Bwana Peter Ndubai. Asante sana. Ila pia asante sana mtazamaji kwa kuweza kutenga muda wako kwenye majadiliano yetu ya siku ya leo ya Tamrini. Kasichana Masha ndio jina langu, Ann Wangechi nimekuwa naye kwenye upande wa lugha ishara hadi kesho tutakapojaliwa, na kutakia utazamaji mwema. Kumbuka Chan iko KBC. Kwa heri.